Za Bwana. Aliendewa Hezekia, akaambiwa, Hezekia, tengeneza mambo yako, maana habari ya kifo kitakuua. Akamwambia, asante nabii kwa habari hiyo, lakini habari hiyo inanisogeza mbele za Yawe anayejua maisha yangu. Akaangalia ukutani, akamwambia Jehova, angalia, nimeletewa habari ya kifo, nimeambiwa natakiwa kufa, nimeambiwa sitakiwi kuishi hapa, nimeambiwa mimi sifai kufanya biashara, nimeambiwa ninafilisika. Akainua mikono yake. Huyo huyo nabii aliyeleta habari mbaya akarudisha kuleta habari nzuri. Daktari huyo huyo aliyekupima atakupima tena, atakuambia wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Dada mmoja akaja hapa kanisani akiwa ameambiwa ana HIV, sijui yuko wapi leo, kama yuko apunge mkono. Akaambiwa ana HIV. Alipoambiwa ana HIV akasema, tukamwombea, akamwambia nenda kapime. Akaenda kupima, akaambiwa aha, kwa sababu tumeshapima hatuelewi nini kinachoendelea, rudi tarehe fulani. Hata hiyo tarehe waliokuandikia ukirudi hawataona kitu, hawataona kitu. Yesu ameshamaliza. Sikia, unajua ilikuwaje? Ilikuwa kwamba yeye ana HIV, mume hana. Na ukimuuliza na kuambia sijawahi kugusana na mtu mwingine zaidi ya mume wangu. Imekuwaje ukimwi umekuja kwa mchungaji? Sielewi. Nikajua shetani ni mwongo, lazima aachilie kila waraka shetani amekuandikia. Ufe kwa aibu ya wazazi, ufe kwa aibu ya familia, haitakuwa sehemu yako kwa jina la sema fire. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Mika 7 na mstari ule wa 8 anasema, usifurahi e adui yangu, niangukapo nitafanyaje? Nitafanyaje? Wangapi